Kona, mchezaji mwenye matumizi mazuri ya akili, raia wa Zambia, Obrey Chirwa amemgongesha yule mlinzi wa timu ya Lipuli na kufanya kuwa kona inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Lipuli, na mimina kule la konga gol! Yanga wanaandika bao la kwanza dakika ya 18. Dar es Salaam Young Africans wanaandika bao la kwanza. Papy Kabamba Tshishimbi, raia wa Kongo, mchezaji aliyejiunga na Dar es Salaam Young Africans akitokea Mbabane Swaziland ya Mbabane Highlanders ya Swaziland, na anawanyanyua mashabiki wa timu ya Dar es Salaam Young Africans. Mpira ambao uligongwa kichwa na Emmanuel Martin. Mpira ambao uligongwa kichwa uliongezwa na Emmanuel Martin. Akacheza kumalizia Papy Kabamba Tshishimbi. Yanga moja, Lipuli hawajapata kitu. Yanga moja.
Maki haikuwa nzuri kwa mabeki wa timu ya Lipuli. Ndio maana Papy Tshishimbi ameweza kufunga.
Maridhawa kabisa. Kwa mpira mrefu Pius Buswita. Chirwa, Obrey Chirwa, pigwa maridadi kabisa. Gol! Yanga wanaandika bao la pili. Yanga wanaandika bao la pili. Yanga mbili, Lipuli hawajapata kitu. Ni moja kati ya mabao ambayo jitihada za dhati kabisa zilianzia kwa Obrey Chirwa, na kwa muda wote Chirwa amekuwa ni injini ya kutengeneza mabao katika timu ya Dar es Salaam Young Africans. Amekuwa na mwenendo mzuri tangu mechi ya Azam FC, akaja kwenye mechi ya kombe la FA dhidi ya EF, na leo anapenyeza msumari ambao unahakikishia bao la pili Dar es Salaam Young Africans. Yanga mbili, Lipuli wana Paruengo wanalazimika kufanya subira kuona hatima yao. Dakika ni 56, Yanga mbili. Kazi nzuri kabisa anamalizia Pius Buswita, mchezaji wa zamani wa timu ya Mbao ya kule jijini Mwanza.
Mvula ya Lipuli wamejisahau kwamba wanacheza na timu ya aina gani. Maana unakuta tumeshuhudia kwamba beki nzima ilikuwa imepanda, hapakuwa na mtu ambaye.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.